O mathaa manini tu nĩguo mũthĩ wa thigũkũ ya Kirithimathi ĩkinye, aikari a Kahawa Wendani matihithĩte gĩkeno kĩao thutha wao gũtugwo na thigũkũ ya magegania nĩ mũheshimiwa MCA wao Brian Simiyu.
Wananchi wa Kahawa Wendani ambao wanaweza jitolea na ambao wanaweza jiweza, wanisaidie katika kufanikisha siku hii, ili wao wale ambao hawakuwa wamebarikiwa kupata Krismasi pia waweze kupata. Na nitashukuru sana kila mshikadau ambao ameleta kitu hapa. Kuna mwenye alikuwa akisema mimi sina uwezo zaidi lakini naweza leta unga moja, mimi sina uwezo lakini naweza leta viatu, mimi sina uwezo lakini naweza leta hii. Na kuna mwenye alisema sisi kwa uwezo wangu naweza toa beli mbili, naweza toa ngapi. Niweze kuwashukuru sana. Nishukuru pia wafanyikazi wa Kahawa Wendani, yani business community kiongozwa na supermarkets kama kina Clean Shelf, Magunas na hao wengine ambao wamejitolea. Kila wakati nikiwa na function mimi huwa nawaita na mnakuja, na hata next year wakati wa Easter bado tunakuja kugonga milango yenu nikiwaambia mkuje mnishikilie watu wangu, na hata wakati wa hiyo Christmas ingine.
Asante sana. Mheshimiwa, tulikuchagua kwa roho moja na tulikuwa tunajua utatuongoza vizuri. Mungu akubariki, Mungu akuonekanie na ukuwe kiongozi mwema kwa kila mtu. Asante. Amen.
Wadi yangu ni Wendani na ninashukuru kwa mheshimiwa wetu Brian Mbara kwa kutukumbuka, kwa sababu kama sikukuwa najua, ni yeye alinipigia simu akaniambia, Mama Sokoro, kuna Christmas, ukujie uchukue Christmas. Nashukuru kwa kazi yenye anafanya na tunaendelea kumwombea mazuri. Mungu aendelee kumshikilia kwa yenye anafanya, asikose penye yenye amepeana leo ikuje na ikuje mingi. Na nashukuru juu si sisi pekee yetu anasaidianga watu wengi sana ya anafanyanga, na hiyo roho yenye ako nayo tunamwambia zidi kuwa hivyo, na hajaanza saa hii. Hii ni kitu amesi akifanya. Kwa hivyo tunaendelea kumwombea mema na Mungu azidi kumbariki na asikose.
Matarĩirie na kuga atĩ ũyũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũtugo wa mũheshimiwa wao tondũ mamũĩ na kũheana na kũrĩa makenetio nĩ ciĩko ciao, amu ndaraheana nĩ tondũ nĩ mũthĩ wa thigũkũ, ũyũ nĩguo mũtugo wake.
Saidia sana. Ametusaidia sana kwa sikukuu na hata si leo peke yake. Brian ameishi kusaidia watu hata kwa basari yeye usaidie utoa yote. Yeye hajawahi kuficha ficha sijui nini, na tunampenda sana. Na tunamwambia hongera sana mheshimiwa, na uzidi kukua na hiyo moyo.
Onake mũheshimiwa ndanaga ciugo cia kuga amu nĩahotete gũtarĩria marĩa ekĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, oro hau akoya kamweke kau na kwendithĩria aikari a Kahawa Wendani thigũkũ njega.
Ni mwaka mmoja tangu mnichague na changamoto zimekuwa mingi hasa katika serikali yetu ya county na ya national government, lakini tunatumai next year mwaka vitu zitaweza kunyoroka. Juu ukiangalia mwaka huu ile project kubwa ambayo tumefanya ni ya bridge kidogo kuweza kulaunch, kiwanja pale chini kujaribu kulaunch, dispensary nimekimbizana nayo, lakini mwisho wa safari nimeweza kufanikiwa kupata mahali padogo ambapo Januari tutaita governor aweze kulaunch. ECD yangu ilikuwa imekwama, na nishukuru governor Wamatangi kwa kujitolea, kwa sababu ameng'ang'ana na mimi sana na tumeweza kufanikisha malipo. Sasa ni kumalizia tu plastering na madesk watoto waweze kuingia shule come February. Na katika miradi ya barabara, barabara za Wendani hazijakaa vizuri, tulianza kukakwama katikati, tumemwaga mawe, rola haipatikani. Next year naomba kuna zile vitu tu ndogo ndogo ziweze hizo changamoto ndogo ndogo ziweze kutuondokea na tuweze kufanya kazi. Na zaidi ya yote naombea amani Kiambu, bunge ya Kiambu, tuweze kufanya kazi kwa mkondo mmoja, vitu viweze kubadilika na tuweze kufanyia wananchi kazi. Mimi nilichaguliwa na watu kwa roho moja na madhumuni yangu ni kazi, na ndio maana mimi vitu zangu mimi nataka kufanya kwa uwazi. Kama ni basari napeana kwa uwazi, kama ni chakula kama hii tunamwaga hapa nje, watu waweze kuchukua kwa uwazi, manguo wachukue kwa uwazi, viatu wachukue kwa uwazi. Mimi huwa napenda uwazi.
Handũ-inĩ ha Mawiko TV, njĩtagwo Mwangi wa Mũceke.